Naam, karibu kwenye chaneli yetu ya Charo Online Business, ujifunze vitu mbalimbali online. Basi kabla ya kuendelea, nitaomba usubscribe, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini ili uweze kupata notification na upate video zetu kila siku. Lakini pia ukibonyeza subscribe, nitakutumia kitabu kinachohusiana na business online kwa kutumia email yako. Karibu, asante, usiache kusubscribe.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu. Leo tutajifunza kitu kingine ni kuhusiana na forex. Hatutakuwa nje na forex, tutaangalia forex. Kabla ya kuendelea, nitaomba ubonyeze kitufe cha subscribe hapo chini ili uweze kunipa nguvu, lakini pia kwa yeyote ambaye ata click tutamtumia kitabu kupitia email yake. Kama unaweza kuicomment hapo chini email yako, tutakutumia kitabu ambacho kinahusiana na forex. Kwa hiyo tutakutumia kwenye email, utaweza kusoma na kitakusaidia kupata mwanga zaidi wa forex. Sasa tuangalie forex ni nini, tuangalie basics za forex, tuione kwanza kwamba forex ni nini, maana kuna watu wengi wameniuliza forex ikoje, inafanyaje kazi. Sasa mimi naomba nitoe mwanga kidogo kuhusiana na forex. Kwa hiyo naomba tuwe pamoja, usisahau kusubscribe. Forex ni biashara halali kabisa na inafanyika ulimwenguni kote. Wahusika wakubwa wanaofanya hii biashara ni makampuni makubwa kama vile Apple, Amazon, Samsung na makampuni mengine makubwa makubwa duniani yanashiriki hii biashara. Lakini pia taasisi za kifedha kama benki, central bank zinajihusisha na hii biashara. Lakini pia kuna retail trader ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo kama sisi ambao wenye mitaji midogo, dola 1000, dola 5000, dola 2000, dola 1, dola 2, dola 3, hao ndo retail traders. Kwa hiyo hao ndo wahusika wakubwa ambao wanajihusisha na hii biashara ya forex. Biashara ya forex ni biashara ya mtandaoni, kwamba wauzaji na wanunuzi hukutana mtandaoni na soko lake ni la dunia nzima, ila mnakutana kwenye soko moja. Kwa hiyo haijalishi uko nchi gani, maeneo gani, cha msingi umekuwa connected kwenye platform ya forex. Kwa hiyo mnakutana. Kwa hiyo wauzaji na wanunuzi wanakuwa wanatumia soko moja. Na kingine kwenye biashara hii inakadiriwa kuwa ina mzunguko wa dola za Kimarekani trilioni 5.3 kwa siku, fedha nyingi sana kibongobongo. Kwa hiyo hii biashara inakadiriwa kuwa na fedha hiyo hapo dola trilioni 5 per day kwa siku, manake kwa siku moja. Kwa hiyo kwa wiki soko linafunguliwa Jumatatu mpaka Ijumaa saa 24. Kwa hiyo kwa siku moja linazungusha trilioni 5.3. Lakini pia hii biashara ni ya mtandaoni. Kwa hiyo ukitaka kuifanya lazima ufungue akaunti mtandaoni kama vile unavyofungua akaunti ya benki, kama vile unavyofungua akaunti yako CRDB au NMB au wapi, ndivyo ambavyo utakavyofungua mtandaoni, na unaweka fedha zako, na fedha zako ukitaka kuzitoa una uwezo wa kuzitoa muda wowote na ukaamua kuzitumia na ukaweza kufanya mambo yako mengine bila wasiwasi. Haina tofauti na mtu ambaye ameweka fedha zake benki, inakuwa ni usalama kabisa. Cha muhimu ni kuchunga password yako ili uweze kuzilinda fedha zako. Kwa hiyo ukitaka kuzitoa unaweza kuzitoa. Kwa hiyo ni lazima ufungue akaunti mtandaoni uweke fedha, na fedha hizo zitakusaidia kuzungusha kwenye biashara ya forex. Ukipata faida unaitoa. Lakini kingine, biashara hii unaweza kuifanyia popote, nyumbani, chumbani, sebuleni, barabarani, ofisini kwako au sehemu yoyote ambayo unaweza uka access hivi vitu vifuatavyo. Sasa ili uweze kufanya biashara ya forex haihitaji uwe na chumba, sijui frame, kodi ofisi, no. Unahitaji uwe na laptop au desktop au smartphone. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, unatakiwa uwe na internet connection. Internet connection ambayo itakufanya uweze kuconnect na soko, uweze kuliangalia soko. Lakini kitu kingine ni program maalum ambayo ni platform. Hii ni inaitwa trade platform.
Na hii ni software ambayo unaidownload au na unaweza ukaidownload na ukainstall kwenye simu yako kupitia App Store au Play Store au kupitia laptop yako au kompyuta yako, unaweza ukaidownload na ukaweza kuliaccess soko la forex. Niseme kwamba ni biashara ya ubadilishaji wa fedha za kigeni ambazo inaonekana kuwa na mzunguko mkubwa duniani kuliko biashara yoyote. Na forex inazungusha zaidi ya dola za Kimarekani trilioni 5 kama nilivyokuambia kwa siku. Kwa hiyo kwa siku 5 za wiki, saa 24. Kwa hiyo Jumatatu hadi Ijumaa fedha hizo trilioni 5 zinakuwa zipo sokoni. Na forex ni biashara ambayo inachangiwa kukua kutokana na mapinduzi makubwa ya teknolojia ulimwenguni. Kwa hiyo inakuwa kwa kasi. Hakuna biashara ambayo unaweza ukaifanya duniani ukapata mtaji au ukapata faida kubwa kwa haraka kama biashara ya forex. Sijaiona hiyo biashara. Kwa hiyo biashara ya forex ni biashara ambayo unaweza ukapata faida yako mapema zaidi na mtaji wako ukakua kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaifanya hii biashara, haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma, haijalishi umefika chuo kikuu, haijalishi nini. Cha msingi ni kutafuta knowledge ya forex. Ukishapata knowledge, tafuta laptop au smartphone, internet connection, anza kutengeneza pesa kupitia forex. Sasa lengo la kuitoa hii video ni kwamba nilitaka nitoe kitu fulani. Kuna malengo kama matatu ambayo nimeamua kuyatoa, yamenifanya niitoe hii video. Cha kwanza ni kuwapa hamasa vijana wale ambao bado hawajafanya maamuzi ya kujiunga na forex. Kwa hiyo kama umewahi kuisikia sikia forex, watu wanaizungumzia forex, hebu jaribu kufanya maamuzi leo uamue kujiunga au uanze kuitafuta forex kwa maana ya kuisoma. Kwa hiyo nikutie moyo, nikutie nguvu, umeisikia kwa namna unavyoisikia, lakini forex ni biashara halali duniani. Lakini lengo lingine la pili ni kuwapa mwanga wale ambao wamejiunga lakini bado hawana uelewa wa hii forex. Pengine wana wasiwasi, wana mashaka kwa sababu forex imekuja Tanzania kwa mapokeo tofauti tofauti. Kuna watu ambao wameibiwa kwa njia za kutumia forex, kuna watu ambao wamesoma forex lakini hawakuelewa, kuna watu ambao wamefundishwa forex na watu ambao hawajui forex. Kwa hiyo wamejikuta badala ya forex kuwapa matumaini imekuwa ni kidonda kwao. Kwa hiyo wale wote wenye wasiwasi na hii biashara, nataka niwahakikishie kwamba hii biashara ni biashara halali kabisa duniani na inafanyika duniani na unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana kupitia forex. Ila cha muhimu ni kutokukata tamaa. Usijaribu kukata tamaa. Kwa kama umewahi kuisikia forex ukaanza, lazima ujiulize kwa nini ulianza. Kwa hiyo usikate tamaa. Lakini kitu kingine ni kurekebisha mawazo ya wale wenye uelewa tofauti na forex. Kuna watu ambao wanaamini kabisa forex ni gamble, yani ni kamari, kwamba unaweka fedha alafu unapata fedha. Hicho kitu hakipo. Forex ni biashara kama mtu anavyouza nyanya, kama vile mtu anauza mchele, kuna faida na kuna hasara, kuna kupata na kuna kukosa. Kwa hiyo biashara ya forex ndivyo ilivyo. Kwa hiyo inategemea na namna ambavyo unaingia sokoni na unauelewa juu ya forex, ndivyo ambavyo unaweza ukaona matunda ya forex. Kwa hiyo forex, niondoe wasiwasi kwa wale wote wanaoiamini tofauti vibaya kwamba forex ni wizi, forex ni kamari. No, forex ni biashara halali duniani na watu wengi wanaitrade. Jaribu kusoma vitabu, jaribu kusearch kwenye YouTube, utakutana na hivyo vitu vinahusiana na forex. Lakini forex kama forex ni ufupisho wa foreign exchange, kwa maana ya kwamba biashara ya kununua na kuuza fedha za kigeni. Kwa hiyo utakaponunua fedha lazima kuna commission, kwamba kuna faida, utakapouza kuna faida. Kwa hiyo ile faida ndio profit yako ambayo unaweza ukasema nimepata faida kutokana na forex. Kama vile ambavyo bureau de change wanavyofanya ndivyo ambavyo forex ilivyo. Kwa hiyo haina tofauti sana na bureau de change. Bureau de change ni cash, lakini forex ni mtandaoni. Kwa hiyo unaona namba, at the end of the day ukiona faida umeipata, unaingia kwenye M-Pesa yako, Tigo Pesa au benki yako au Skrill au PayPal, una withdraw pesa yako, unaendelea kutumia kama pesa nyingine. Sasa utofauti wa forex na bureau de change, forex inafanyika mtandaoni, bureau de change ni cash kwa cash. Hiyo ndio forex. Sasa Ili uweze kuitambua forex kwa undani zaidi, forex inaweza ikakupa manufaa makubwa, na manufaa hayo ni makubwa zaidi, na unaweza ukapata fedha na fedha hizi zikakusaidia kutengeneza vitu vingine ambavyo ni vikubwa zaidi duniani. Sasa forex kama forex, kuna kitu kimoja kinaitwa trading platform. Trading platform hizi zipo nyingi sana, ila maarufu sana duniani ni MetaTrader 4. MetaTrader 4 ni platform ambayo inapatikana na inatumika duniani sana, lakini pia kuna MetaTrader 5 ambayo unaweza ukaidownload kupitia app yako ya Play Store au Apple Store, unaweza ukaipata au kwenye laptop au desktop yako. Sasa baada ya kutimiza hayo yote, umepata platform yako. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya ni kumtafuta broker. Kabla ya kuanza kuuza na kununua fedha mtandaoni, utamhitaji mtu kati ambaye ni broker. Broker ndiye ambaye anasimama kama benki yako ya mtandaoni na ndiye anakuunganisha na soko. Sasa utafungua akaunti yako kwake kama vile ambavyo unafungua akaunti ya NMB, NBC, CRDB na kadhalika. Sasa na broker vile vile utampa taarifa zako ambazo ni sahihi. Kama atahitaji kitambulisho, mara nyingi wanahitaji kitambulisho cha taifa au leseni ya udereva, mara nyingi ndio vitabu nani ambavyo wanavihitaji. Lakini anwani yako ya unapoishi, namba yako ya simu, email yako na uraia. Sasa baada ya hapo ndipo atakapokuruhusu kufungua akaunti yako. Na ni vizuri sasa kwa wale ambao wanapenda penda kudanganya danganya, kuweka taarifa za uongo, nataka nikuhakikishie hapa sio sehemu sahihi kufanya hivyo. Ukitoa taarifa za uongo unaweza usipewe akaunti au ukapewa akaunti baadaye ikaja kukuletea shida kwenye kutoa fedha zako, ambapo tayari utakuwa umeshaweka fedha kwenye akaunti yako. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini na ukatoa taarifa ambazo ni sahihi. Sasa baada ya kufungua akaunti yako kwa broker, broker atakuonyesha njia za kuweka pesa. Kuna njia mbalimbali ambazo mabroka wanatumia ili watu waweze kuingiza fedha kwenye akaunti yao. Kuna njia kama ya PayPal, kuna Skrill, kuna Bankwire, kuna M-Pesa. Kwa Tanzania hapa kuna mabroka ambao wanatoa M-Pesa, kwa mfano Binary.com na Tempa.com. Nimeweka link yangu hapo chini ambayo unaweza kujiunga kupitia Binary.com pamoja na Tempa. Hao ndio wanakuwa rahisi. Kwa hiyo unaweza ukaweka pesa yako kupitia M-Pesa na ukaitoa kupitia M-Pesa, faida ukiipata hakuna bila washaka, sijui kwenda benki kwenda wapi, pesa yako unaipata direct ukiwa ndani na biashara unaifanya ukiwa ndani bila ya mashaka yoyote. Sasa ni vizuri sana unapokuwa unaifanya hii biashara ya forex, jambo la kwanza unatakiwa utafute kwanza knowledge. Ukishapata knowledge ndivyo hapo utaweza kuingia. Kwa hiyo niwatie moyo wale wote ambao wanaianza hii biashara ya forex wasikate tamaa, kwa sababu forex sio rahisi, lakini forex sio ngumu. Na niwatie moyo wale wote ambao wanatamani kuifanya hii biashara. Forex inahitaji bidii, forex inahitaji kujituma. Forex ni issue ambayo ni sensitive sana, ambayo unaweza ukawekeza lakini usipate kitu kwa muda ambao unautaka. Lakini nataka nikwambie, ukiwekeza kwa nguvu, ukawekeza kwa bidii, ukawekeza muda wako, nataka nikwambie forex walau inaweza ikakupa hela. Wewe at least hebu angalia kwa siku, labda wewe unatengeneza almost labda $20 per day. Kwa wastani kwa mwezi ukitengeneza $20 kwa kila siku, kwa wastani kwa mwezi unaweza ukawa una dola nyingi, maana kwamba kwa wiki unatengeneza $200. Kwa hiyo kwa maana kwa mwezi una zaidi ya $800 ambazo unazitengeneza kwa wiki, kwa mwezi. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa unaifanya forex kila siku, usiogope kuwa unatengeneza $1 kwa siku. Kadri unavyokuwa unatengeneza, inakupa hamasa ya kusoma zaidi, inakupa hamasa ya kufanikiwa, na kadri utakavyokuwa unafanya biashara, unakuwa mtaji unavyoongezeka na faida pia inaongezeka.
Cha msingi ni kufuata kanuni za forex ili usiweze kuunguza akaunti yako. Kwanza inabidi uwe makini kwenye psychology, saikolojia. 70% mpaka 80% ya forex ni psychology. Kama saikolojia yako bado haijakaa vizuri, ni ngumu sana kufanikiwa kwenye forex. Kwa hiyo ni vizuri sana umpate mentor, lakini pia experience na master kwenye psychology yako itakusaidia zaidi. Mimi na imani kabisa utafanikiwa. Karibu tujiunge na tujifunze kwa pamoja, tufanye biashara ambayo itatusaidia kuongeza kipato walau $5, $10, $20 per day, sio mbaya. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu, uwe mmoja wetu katika kujifunza. Asante.